Unayemfuatilia, ninakuamuru sasa utoke haraka haraka, saa hii. Chochote ulichompa kwenye mkono huo mwachie yeye na watoto wake. Hali yoyote utaihamisha kwenye kizazi chake. Wewe nguvu nayesema ulikabidhiwa akiwa mtoto, uliyempiga upande wa kushoto, haraka mtoke, haraka haraka, toa vitu vyako. Wewe nguvu ya uharibifu, toka kuanzia kwenye wayo wa miguu yake, toa vitu vyako, toka, achia nafsi yake sasa. Roho ya kuzimu, falme za giza, kataa jina yako sasa. Kila nguvu iliyokuwa inatenda kazi kwako leo inakuachia katika jina la Yesu. Amen. Shika miguu yake, wewe nyosha tu mikono, funika macho. Wewe pepo uliyechukua eneo la ardhi kwenye miguu yake na ukasema umemhamisha katika ulimwengu wa roho, sahihi, mwachie mwanamke. Ninaamuru sasa, sasa ndio mlifanikiwa kuchota udongo kwenye wayo wa miguu zake, na mkasema mtamfungia kwenye chumba cha siri cha giza, huko awe anatumika. Leo namwachia, leo achia maisha yake, leo achia nafsi yake. Ninakukomboa sasa, uwe hai katika jina la Yesu Kristo. Wewe pepo, pepo, wewe pepo, pepo, shika vizuri, huyu ni pepo, pepo, wewe pepo, pepo uharibifu, toka chini ya nafsi yake sasa. Shika kwenye kidole cha pete sahi. Wewe nguvu ya mateso uliyekamata nafsi yake, popote ulipoificha, achia hiyo nafsi. Roho ya giza, achia nafsi yake sasa, achia nafsi yake. Roho ya kuzimu, pambana, mwachie. Roho ya pepo, toka, achia nafsi yake. Wewe nguvu ya uchawi, toa vitu vyake sasa. Ninakuamuru sasa, toa hizo kamba ulizomfunga. Shika pete, shika vidole vya pete, shika kwa nguvu. Hii ni vita. Sahihi, ninamnyang'anya kila kitu alivyokuwa kesho kwenye mikono yake. Wewe nguvu ya uchawi, roho ya upambanaji, toka sasa. Ninasafisha mamlaka zako. Wewe nguvu ya uharibifu, toka, achia mwanamke huyo, sio mali yako. Haya, mwachie, achia, achia, toka kwenye miguu, toka kwenye miguu, toka, achia miguu yake. Wewe roho ya uchawi uliyeshika miguu yake, roho ya uchawi, toka, mshike tumbo lake mwanamke kwenye kitovu, shika na kwenye macho, weka mikono mwingine kwenye macho, shika kwa nguvu. Haya, ninaruhusu moto wa nguvu zao. Haya, kuanzia kwenye kitovu chake, out now, toka nguvu za giza, toka, achia nafsi yake, toka, mwachia mwanamke, achia maisha yake sasa. Wewe roho ya kuzimu, haya, vua kile ulichomvisha, toa, mwachie mikono yake, mwachie tu, toa kila kitu ulichokivua, toa, vua kila kitu, vua mavazi uliyomvisha, toa nguvu za giza, roho za matamko ya laana juu yake, toa, mwachie. Wewe nguvu ya giza uliyeshika nafsi yake, leo unamwachia, achia roho yake, achia mwili wake. Wewe nguvu ya giza, nguvu ya giza, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Roho ya nguvu ya giza, fimbo ya kichawi, fimbo uliyonyosha juu yake leo, achia kwenye mikono yake, achia kwenye nafsi yake. Leo ninatangaza muujiza na mamlaka ya Mungu leo. Sasa ninatangaza ukombozi wa nguvu ya Mungu leo katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa kila ufalme wa giza, mamlaka za kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka uweza na nguvu za Mungu, roho za maonezi out kwenye ufahamu wake, chia nafsi yake sasa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shika tumbo lako dada, ninapokuona kuna nauona mti wa mwembe, mti wa mwembe, mti wa mwembe. Yaani uona nyuma yako kuna mti wa mwembe, ni kama umefungwa kwenye ule mti wa mwembe, umefungwa kwenye kiuno chako, umefungwa miguu yako. Alafu nasikia mtu ni kama anasema Rusi malize. Rusi unamfahamu? Umfahamu. Wewe ni mwenyeji wa Kamsamba. Hivi Kamsamba kuna maembe? Yapo. Kwenu kuna maembe? Nyumbani kwenu ulikotoka? Yaani wewe umezaliwa kwenu kuna maembe pale kwenu. Sasa ndio nauona mti wa mwembe ndio umefungwa. Saa hii Mungu anataka kufungua. Funika macho yako. Wewe mti mkubwa wa matambiko ulimfunga mwanamke wa kiuno chake, miguu na mikono, na huyo mwanamke anasema Rusi malize, hatamalizwa. Nasema hatamalizwa. Ninakuja kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kwenye huo mti. Toa hizo kamba. Wewe mti, umwachie mwanamke huyo. Sai, sai, sai. Wote mliofunga mwanze kukimbia mbio haraka. Haraka. Haraka, anza kukimbia. Leo anza kukimbia, mumwachie. Achie, fungua kila kitu mlichokuwa mmefunga. Kila kitu mlichokuwa mmefunga, kila kitu, kila kitu mlichokuwa mmefunga. Haya, mfungueni mwachie, mfungueni mwachie, mfungueni mwachie. Huu ni mwezi wa kinabii. Tutaenda mahali walipofungwa watu na lazima wafunguliwe. Toka hizo kamba kwenye huo mti zikatike, zikatike sana, zikatike sana, zikatike sana. Roho za kuzimu, roho za giza, hizo kamba zikatike, hizo kamba zikatike, hizo kamba zikatike, hizo kamba zikatike. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Roho iliyofunga mwanamke, haya, achia sasa, achia maisha yake, achia nafsi yake. Roho ya giza mwanamke mmoja ashike kwenye tumbo. Hiyo kamba kwenye tumbo lazima ikatike. Shika kwenye macho. Toka wewe nguvu ya uharibifu. Toka roho ya kuzimu kwenye ule mti mkubwa wa mwembe likoificha nafsi yake. Leo ninafungua Alice akamsaba, mwachie mtu. Alice, mtapike, mtapike mwanamke, mtapike, mtapike, tapika Alice. Wewe Alice, mtapike, tapika mwanamke, tapika nafsi yako kwa jina la Yesu. Alice, tapika jina lake, tapika maisha yake, tapika maisha yake. Kara masaka rapa pasaka rapa saka robosaka. Leo namwachia kwa jina la Yesu. Toka nje, toka nje, mwinue, mwinue juu.
Shika huko na huko, hivyo viache tu, havina faida yote. Wewe nguvu ya giza, hiyo kamba iliyofunga kwenye kiuno chake, kwenye miguu, toka! Wewe sema ni mali yako, kwa mafuta ya kinabii leo anafunguka, leo anawekwa huru. Ninatangaza kamba yote ilikuwa inamtesa haitamtesa tena. Nyamaza kimya, mapepo mkamwachie. Nyamaza kimya, toka kimya kimya, mwiachie nafsi yake awe hai in Jesus mighty name. Kwa jina la Yesu ninaruhusu uponyaji juu yake, ninaruhusu muujiza. Upande uliokuwa nasikia maumivu, roho ya kupoza, roho ya giza. Wewe nyosha mikono hivi, mwambie angalia, niangalie usoni, niangalie.